Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu kwa mara nyingine tena kutizama habari tulizokuandalia kutoka hapa Umoja wa Mataifa, na miongoni mwa habari hizo ni Umoja wa Mataifa wasema mabadiliko ya tabia nchi na machafuko vyatumbukiza mamilioni kwenye njaa Sahel. Nchini Syria, vituo vya afya 50 vyalazimika kusitisha shughuli zake. Na leo mashinani tutakutana na balozi mwema wa shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF, Bi Whoopi Goldberg. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu. Leo ni Jumatatu ya Februari 3 mwaka 2020. Karibu katika habari tulizokuandalia. Taarifa ya pamoja iliyotolewa leo na mashirika matatu ya Umoja wa Mataifa imeonya kwamba idadi ya watu wanaokabiliwa na upungufu wa chakula na fursa muhimu za maisha katikati mwa Sahel imeongezeka sana katika mwaka mmoja uliopita kutokana na changamoto za usalama na mabadiliko ya tabia nchi. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Mashirika hayo la mpango wa chakula duniani WFP, la kuhudumia watoto UNICEF na la chakula na kilimo FAO yamesema kwamba hali huenda ikawa mbaya zaidi endapo jumuiya ya kimataifa haitochukua hatua sasa. Licha ya hali inayoridhisha katika uzalishaji wa kilimo kwa ujumla, watu milioni 3.3 wanahitaji msaada wa chakula Sahel ya Kati, kwa mujibu wa tathmini ya mfumo wa uhakika wa chakula. Wataalamu wanakadiria kwamba karibu watu milioni 4.8 Sahel ya Kati watakuwa katika hatari ya kutokuwa na uhakika wa chakula, hasa katika msimu wa mwambo unaoanza Juni hadi Agosti mwaka 2020, endapo hatua madhubuti hazitochukuliwa ili kuweza kuzuia hali hiyo. Chris Nikoi, mkurugenzi wa kanda ya Afrika Magharibi na Kati wa WFP, amesema tunashuhudia ongezeko kubwa la njaa Sahel ya Kati. Idadi ya watu wasio na uhakika wa chakula imeongezeka mara mbili baada ya msimu wa mavuno, jambo ambalo lilitakiwa liwe kinyume. Tusipochukua hatua sasa, kizazi chote hiki kitakuwa hatarini. Kwa mujibu wa mashirika hayo, maeneo yanayotia wasiwasi zaidi ni Burkina Faso, Mali na Niger, ambako vita na athari zake katika jamii vimekuwa chanzo kikubwa cha kutokuwa na uhakika wa chakula. Vita hivyo pamoja na mashambulizi kutoka kwa makundi yenye silaha pia vimewafanya maelfu ya watu kufungasha virago katika nchi hizo tatu. Mabadiliko ya tabia nchi yameelezewa pia kuchochea hali hiyo na kusababisha mifugo kujikusanya katika eneo moja, hali inayotishia kuzuka kwa machafuko baina ya wakulima na wafugaji. Tusiposhughulikia mizizi ya mgogoro huu, mamilioni ya wafugaji na wakulima wataendelea kuhitaji msaada wa haraka kila mwaka kama ilivyokuwa mwaka 2019 na sasa 2020, amesema Robert Guei, mratibu wa FAO katika ukanda huo. Naye mkurugenzi wa kanda ya Afrika Magharibi na Kati wa UNICEF Marie Pierre Poirier amesema mgogoro Sahel ya Kati ni zahama inayokumba kanda nzima na kukiweka kizazi chote cha watoto hatarini. Maelfu ya watoto wanakosa elimu, wako katika hatari ya kunyanyaswa na pia kupata utapiamlo, na ndio wanaoendelea kulipa gharama kubwa ya mgogoro ambao hawakuanzisha. Tunahitaji kuchukua hatua sasa ili kuepuka janga zaidi.
Katika taarifa nyingine, WHO imeeleza wasiwasi wake kuhusu vitisho vinavyowakabili mamia ya maelfu wa Syria ambao wamelazimishwa kukimbia kutokana na uhasama ulioongezeka kaskazini magharibi mwa Syria na pia mashambulizi katika huduma za afya. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Taarifa ya WHO iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, Cairo, Misri na Copenhagen, Denmark imesema mapigano Idlib, eneo la mwisho katika nchi ambalo liko chini ya mamlaka ya upinzani, yameongezeka na katika wiki na siku za hivi karibuni zimeshuhudia uhamaji mkubwa sana. Tangu tarehe mosi ya mwezi Disemba mwaka jana, zaidi ya watu nusu milioni au karibia watu 520,000 wanadhaniwa kuwa walizikimbia vurugu hizo. Kwa wastani, WHO na wadau wake wanawafikia watu 800,000 huko kaskazini magharibi mwa Syria kila mwezi, lakini hali inabadilika kila saa. Hadi kufikia tarehe 31 mwezi uliopita, yaani Januari, takriban vituo 53 vya afya vimesitisha huduma zake tangu Januari mosi kutokana na kukosekana kwa usalama, vitisho vya mashambulizi au kwa sababu tu eneo zima limezingirwa na raia ambao wanatafuta hifadhi kuzikimbia vurugu na mashambulizi ya mabomu ya kila siku. Rick Brennan, mkurugenzi wa dharura wa WHO ukanda huo, amesema hali ya sasa kaskazini magharibi mwa Syria ikiwa na upungufu wa upatikanaji wa dawa, upungufu wa usafi, vurugu na watu kutawanyika inaleta hatari ya mlipuko wa surua, kuhara na magonjwa mengine.
Inakadiriwa kuwa watu milioni 2.9 huko kaskazini magharibi mwa Syria wako katika uhitaji mkubwa wa huduma za afya.
Na punde ni mashinani ambapo leo utapata ujumbe kutoka kwa Bi Whoopi Goldberg, balozi mwema wa shirika la kuhudumia watoto la Umoja Mataifa UNICEF.
Mimi naitwa Chris Mburu, mkuu wa Umoja wa Mataifa Jamhuri ya Kongo. Nafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asanteni.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw. Hapo tumekuwekea taarifa mbalimbali, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Ofisi ya Umoja wa Mataifa nchini Namibia imewapatia wasichana 6 kompyuta mpakato au laptop ili ziweze kuendeleza juhudi ama ujuzi wao wa programu za kompyuta. Wasichana hao ni wale ambao mnamo mwezi Aprili mwaka jana wa 2019 walijiunga na wasichana wengine 39 kutoka Botswana, Eswatini, Lesotho, Afrika Kusini, Tanzania na Zimbabwe ili kushiriki katika kambi ya wasichana wa Afrika wanaoweza kubobea katika programu za kompyuta, yani African Girls Can Code AGCC, iliyofanyika mjini Pretoria nchini Afrika Kusini. Programu ya AGCC inalenga kuwafikia wasichana 2000 kutoka kote barani Afrika wenye ujuzi wa kidijitali ikiwemo mifumo ya kompyuta, programu za kompyuta na ujuzi wa uongozi. Ngurinije Tivikua, mwanafunzi katika shule ya Rockcrest mwenye umri wa miaka 20 aliyejiunga katika masomo ya juu ya sekondari mwaka jana, anakumbuka uzoefu ambao umeweza kubadili maisha akisema.
So what we learned there was gaming, animation.
Pale ilikuwa ni michezo ya kompyuta, yani vitu vinavyojongea, lakini kilichotufurahisha ilikuwa ni wakati tulipojifunza jinsi ya kuliuza wazo lako. Mimi ni mwongeaji sana, lakini nilikuwa siwezi kusimama mbele ya watu na kusema mawazo yangu. Baada ya kujifunza hivyo, nikaelewa kuwa nataka kufanya zaidi, nataka kuongea zaidi kuhusu yale ninayofahamu, na kwa kuwa tunatumia lugha tofauti na kulikuwa na watu wa tofauti tofauti ambao tulikuwa tunawaelezea mawazo yetu, nikagundua naweza kuongoza, nataka kuongoza na nataka kufahamu zaidi.
I could lead and I did want to lead and I did want to know more.
Aidha, Ngurinuje Chivikua ametoa ushauri kwa wasichana wenzake akisema.
Instead of having our young girls walking,
Badala ya kuwa na wasichana wadogo wanazunguka tu mtaani, wanatakiwa kujifunza kuhusu programu za kompyuta, kwa sababu 90% ya kazi zote za siku za usoni zitahitaji ujuzi wa teknolojia ya mawasiliano na habari, na ni 28.4% tu ya watu wote wanaojihusisha na sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati ni wanawake, na ni 30% tu katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ndiyo wasichana zaidi wanatakiwa kujifunza kuhusu programu hizi.
so yes, more girls should learn how to code.
Na sasa ni mashinani ambapo Bi Whoopi Goldberg anatoa wito kwa ulimwengu kusaidia kumaliza vifo vya watoto vinavyosababishwa na homa ya kichomi.
A year ago, I was in the hospital
Mwaka mmoja uliopita nilikuwa hospitalini. Homa ya kichomi iliathiri mapafu yangu yote mawili na nilikuwa nikihangaika kupumua. Nilibahatika. Lakini kwa maelfu ya familia ulimwenguni kote hakuna mwisho wenye furaha, kwa sababu kila mwaka watoto 800,000 hufa kutokana na homa ya kichomi. Karibu vifo hivi vyote vinaweza kuepukwa. Inanivunja moyo na inanikasirisha. Wewe na kila mtu mnaweza na mkomeshe hali hii. Mama hawa na watoto wachanga wanapaswa kuwa na huduma kutoka kwa wafanyikazi waliofuzu na wenye uwezo wa kuzuia, kutambua kwa haraka na kutibu ugonjwa huu. Hili ni janga ambalo tunaweza kutokomeza. Tafadhali chukua hatua leo kuhakikisha uhai wa kila mtoto.
to keep every child alive.
Shukran sana Bi Whoopi Goldberg kwa ujumbe huo, na hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia unayo nafasi ya kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.